Shukuru Bwana, tunasongea mbele zako adhuhuri ya siku ya leo tukisema ni asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo vimepita. Tumewadia kipindi ambacho ni cha kusikia sauti yako Bwana, Mfalme mwema, mahali ambapo setani uanga anavamia ili Bwana watu wako wasinufaike katika neno lako. Ila Baba, tunaomba siku ya leo uwe pamoja nasi, kaweze Bwana kutulinda katika kipindi hiki. Bwana, every spirit of confusion tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana utupe moyo wa kutulia, utupe moyo wa kusikiza, utupe moyo na neema ya kuelimika katika mioyo yetu, ili tukaweze kutenda mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru.
Amen.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Before tuketi chini, ningependa kuwapongeza sana kwa sababu ya vile ambavyo mumesimama na mmejitolea kwa ajili ya kazi njema na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile vile ningependa kuwaomba kwa muda mfupi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijakuwa kwa protocol yetu, lakini imekuwa ikisound vibaya wakati ambapo neno la Bwana Mungu ananena na wewe unatembea, wewe unaondoka, unakimbia kwa choo. So ningepeana nafasi hii kabla uketi chini, kama unataka kuenda kwa haja, haja, kimbia hapo. Amen. Kimbia hapo. Umeinyonga sana, sijui kwa nini ama shida ni nini. Amen. Ukimbie saa hii, nimekupatia ruhusa na urudi ili sasa utulie kwa dakika allowed 45 minutes, I'll be done. Praise the name of the Lord. So nimekupa ruhusa, kimbia urudi. Kitu ingine, wale ambao wanatoka wanaporejea, ningependa kuuliza viongozi wetu, Bwana Chairman na wale ambao wametangaza leo, umesahau na mkutano ambao tumeufanya announcement for a couple of days, mkutano wa viongozi. Viongozi, mumeona hiyo announcement kwa group? Umeiona? So brother, tutaterminate mkutano yako kwa sababu umeisema leo. So yako itakuwa ya Sunday ya wazee. Amen. Na tafadhali viongozi wote, tunaushika sana katika ule mkutano wa siku ya leo. So kwa hivyo hata wamama nimesikia kuna mkutano, sijausikia ukitangazwa Sunday, lakini nimesikia ukitangazwa leo. Hiyo sitasimamisha, lakini mtafanya haraka. Amen. Mfanye haraka, allowed 20 minutes, viongozi wajiunge kwa mkutano wa kanisa, wa viongozi wa kanisa. Praise the name of the Lord. Na tafadhali kama uko kwa ile group kina Mama Praise, kama uko kwa group tafadhali kubali kubaki. We have a lot of things to discuss concerning this month, this year na mambo na kanisa. Mungu awabariki na watende mema. Tukaweze kuchukua viti zetu za baraka sasa. Amen. Mwambie mwenzako kama hukutoka sasa usitoke. Mwambie mwenzako tu mwenye mko naye hapo, mwambie tulia sasa mpaka neno liishe. Amen. Hallelujah. Tafuta mahali uketi tusikize sauti ya Bwana. Huu ni mwezi wetu wa maombi, na ninapoongea na kuhubiri, nahubiri nikiwa nimeokoka. Praise the name of the Lord. Na nikiwa mimi ni yule yule tu pastor ambaye ni Pastor Peter GUTHEKA, na ninapenda Yesu kwa kuniokoa. Hallelujah. Kisha alinihurumia akanipa mke na watoto. Sasa tumefikisha watoto wawili, tunaendelea. Bwana asifiwe. Hatufiki hapo. Najua watu wanaweza sema ati huyu ni last born. Si huyu si last born. Amen. Huyu ni second born. Bwana asifiwe. So karibu sana my wife. You say hi to the church. Let us appreciate her as she comes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Lord.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Monica Wangeshi Wagutheka na nimeokoka.
Amen.
Nampenda Bwana kwa ajili ya kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninalo jambo la kumwambia ni asanti kwa kuwa amekuwa pamoja nasi as a family. Tumemuona akituvukisha kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Nalo tunalo sababu ya kumwambia ni tuweze kusikiza neno la Bwana tukiwa kwa pamoja, na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Thank you very much. Let us give her a clap. Thank you. Bila kupoteza wakati, leo we have our theme. Amen. We have our theme ambayo tunaanza siku ya leo. And our theme, it's about biblical ways of giving. Ningependa kama unaandika, hii ni masomo ambayo yanakuhusu sana katika maisha yako ya Kikristo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza mbinu au njia tofauti ya kupeana kulingana na vile neno la Bwana limeelezea. Biblical ways of giving to God. Bwana asifiwe. Wakati tunapofunzwa jinsi ya kutoa na kupeana mbele za Bwana, swali hili watu wengi hulichukua na hulipuuza. It's one of the topic ambayo wachungaji wengi wamezidi kuiondokea, kwa sababu the more you teach about giving, the more watu wanaona kunyang'anywa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the living God. So if there is a good topic that you should not miss in your life, it is about how to approach your God. Praise the name of the Lord. Mwambie mwenzako how to approach your God. Bwana asifiwe. I remember wale ambao walikuwa hapa, wazee wa mama. This man, a bishop who was teaching us, kuna kitu alizungumzia na akasema, God will not do what he asked you to do. Bwana asifiwe. Mungu hata kufanyia kile kitu ambacho amekuambia wewe ufanye. Eugene haukuwa. Amen. Jambo la pili akasema, Mungu hatafanya ile kitu yeye mwenyewe hajasema. Praise the name of the Lord. So wewe ukianza kufanya kitu ambacho Mungu hajasema ufanye, God will never consider that. Mungu hana shughuli na hiyo. Praise the name of the Lord. Jambo la tatu alisema Mungu hawezi akakusomea Biblia. Ameandika, wewe usome. Mambo matatu muhimu sana. Na hii jambo limenifunza zaidi, nikaona ehe, inanibidi sasa this topic ambayo tulikuwa tuanze Jumapili iliyopita, let us start it from today. Today we shall do the introduction. On Sunday it will be Women's Sunday. So I will pause. So next time tutakuja part 1. This is part, no, this is part 1. Now we shall get to part 2. Praise the name of the Lord. Tuende pole pole, pole pole. Giving the ways as described in the scripture on how to approach God. It's one way, giving, it's one way of approaching God. Ni njia moja ya kumkaribia Bwana. Praise the name of the Lord. Sasa swali langu ni kuwa, amen. Nilisema sitaki movement, but still I can see some movement. I don't know why. Praise the name of the Lord. Yes, I just want people to relax now. Kama hujakunywa maji, polea sasa, tulia. Maana kile ambacho unataka kufunzwa leo, sidhani kama kuna mahali kwingine usawa ifunzwa. And today, that's why I want everyone to become. Amen. Kama ni watoto wacha waende huko wakunywe chai, tumewaandalia pale. Now, For you to approach God, ili wewe uweze kumkaribia Bwana, there is the starting point. Sikia, kama sahii kuna kijana ambao nimeona kwa amepewa 8 million na rais wetu, ni mwanariadha. Kuna mahali ambapo wanafanyaga once a mark. Bwana asifiwe sana. One to a mark, si ndio? Wanafanyaga one to a mark. Sasa that is the starting point. So for you to approach God, one way of approaching God ni kutoa sadaka zako, ni kutoa sacrifice zako, ni kutoa sadaka za kumwabudu, ni kutoa sadaka za kufunga, kula na kunywa. Like now, we are in the month of prayer and fasting. That is an offering we are giving to God. Amen. For you to start doing that, before we start I mean fasting tomorrow. Je, where is the starting point? Where is our starting point? Praise the name of the Lord. Because we are about to approach God. Tuko tayari sasa kumkaribia Bwana. Tutamkaribia vipi? Utaanza wapi ili Mungu akubali sadaka yako? Kama umefunga na ukaomba, ili Mungu akubali sadaka yako, utaanza wapi? Ni nini kinahitajika kikuje cha kwanza, cha pili? Maana tuliambiwa Sunday ya kwamba Mungu hawezi akakudhamini ukifanya vile ambavyo hajakuambia ufanye. Lakini ukifanya vile ambavyo amesema, basi utadhaminiwa. Mungu atakukubali. Mungu atakubali sadaka yako. So kufunga kula na kunywa sio suluhisho. Lakini je, kabla uende kufunga na kuomba, ni nini ambacho kinafaa kutangulia? Sasa hapa ndio sababu nikawaambia it is always good ukae hapo usikize ili uende kulingana na mapenzi ya Mungu na sadaka yako ikubaliwe. Neno la Bwana lipewe sifa. Nataka tuangalie in the book of Deuteronomy. This is the first thing. This is the starting point katika maisha yako. For you to approach God in the book of Deuteronomy chapter number 6 and verse 4 and verse 5. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na wacheni niwaambie kidogo kuhusu hii kitabu kabla anapotuwekea pale. Kumbukumbu la Torati, mtu aseme Kumbukumbu la Torati. Hiyo ndio Kiswahili. Najua kuna watu hawajui na Kiswahili inasema aje, inaitwa aje. So Kumbukumbu la Torati. So kumbukumbu ni nini? Acha nisikie mtu hapa. My brother, kumbukumbu ni nini? Unaposikia kumbukumbu unasikia nini? You are reminded of something. Somebody say amen. Mpigie makofi mazuri mtumishi wa Bwana. You've been reminded of something. Now, I want to tell you something to do with this book. Kumbukumbu la Torati halikuwa, kitabu hiki hakikuwa kiandikwe. Praise the name of the Lord. Manake mambo ambayo yamezungumziwa katika kile kitabu yalikuwa tayari yamezungumziwa katika Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Alawi. Bwana asifiwe. Na sasa yakarudiwa katika Kumbukumbu la Torati. Kwa nini yanarudiwa? Ni kwa sababu baada ya Musa kuandika mambo yale katika Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus, and then for him to remind them again, ni kwa sababu aliona hawakuchukulia maanani yale yaliyoandikwa Mwanzo mpaka Leviticus. Praise the name of the living God. Ndiposa akawakumbusha yale ambayo yameandikwa ili wakaweze kuyatilia maanani. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa jambo la kwanza, the starting point, mtu aseme starting point ni hii. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Sikiza hapa. Anakuambia nini? Sikizeni enyi Israeli wote, Bwana ni Mungu na ni Mungu mmoja tu. Aha. Mstari wa pili. I mean wa tano. You shall love the Lord your God With all your heart, with all your soul, and with all your strength. Praise the name of the Lord. So mahali unaanza pa kwanza ni kuhakikisha ndani yako unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, na kwa mawazo yako yote, na kwa kila kitu chako. So inamaanisha dhambi hauwezi tenda dhambi kwa sababu unampenda Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu gani? If you are a sinner, let me tell you, if you are a sinner, you'll never please God. Kama ukitenda, wewe ni mwenye dhambi, hata ufunge kula na kunywa, my friend, hey, afadhali ungekula tu, sababu ni bure tu. Praise the name of the Lord. Kama wewe ni mwenye dhambi, unafanya mambo huko unajificha, alafu unakuja katikati ya wale wengine na tunaendelea safari, then I tell you, your sacrifice, hata sadaka, hata kitu chochote utatoa mbele za Bwana, hata kama ni worship, hata kama ni kurukia Bwana Kimasai venye tumeruka leo, oh, is all in vain if you have not worked on your sin. Because the moment umeacha dhambi, hiyo inaonyesha the fear of God and the love of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwambie mwenzako, kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako, na kwa mawazo yako, na kwa imani yako. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo umempenda Bwana Mungu wako, unapomwona mtu amekukosea, hautanyosha mkono unyoroshe kofi. Because you love the Lord. Mungu anasema do not revenge. So because he said that, then because you love, you have the love of God in you, you never revenge. Hautapiga mtu kofi. Praise the name of the living God. So the starting point, before ufanye sadaka, utoe sadaka yoyote mbele za Bwana. Na nimewaambia sadaka sio hii peke yake. Hata venye ulikuwa unaruka hapa, he? Kuna watu wameruka, wanarukaga hivyo, lakini jazo inatoka, lakini ni jazo tu ya ni bure tu, haitahesabiwa mahali. Lakini kuna mtu ameruka leo, akifika mbinguni anapata pale kumeandikwa tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 5 ulisifu mpaka jasho ikatoka. Hii ndio malipo. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu matendo yako na vile ambavyo unaenda mbele za Bwana, unaenda mbele za Bwana venye inafaa. Somebody say amen. Hallelujah. The Bible says in the book of Hosea, don't know chapter 4 verse 6 or 6 verse 4. Just look for us. Inasema kwamba my people are destroyed for lack of knowledge. Bwana asifiwe. Watu wangu wanapotea, wanaharibiwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Let me tell you, wakati ambapo Mungu anapoona ukifanya kitu ambacho ni kwa upumbavu, Mungu anakuachilia ugongwe, hata anakugonga. Praise the name of the Lord. Lakini ukifanya kitu ambacho, yes, my people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also will reject you from being priest for me, because you have forgotten the law of your God. I also will forget you children. Praise the name of the Lord. Sikiza hapa. Unaposahau sheria ya Bwana, hey, Mungu anasema sio wewe peke yako, hata kizazi chako atakikataa. Hata ukuhani wangu ataukataa. Praise the name of the Lord. Kuna mtu hapa alituhubiria kuhusu Eli. Eli watoto wake Mungu aliwakataa, ndiposa akachagua Samueli. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu ya sheria ya Bwana kuiachilia. Okay. Now, in the book of Deuteronomy chapter number 16, verse 16 and verse 17. Look here. The first verse tumeambiwa, we love God, our God, with all our heart. Now, kama hautatangulia kumpenda Bwana, my brother, kabla tufike hapo, yes, tukae hapo kidogo. Kabla tuende kwa hiyo 16:16, manake hiyo kuna kitu nataka tusome pale.
Chapter 6 verse 4 imetuambia kwamba tumpende Bwana, chapter verse 5, kwa mioyo yetu, kwa sababu Mungu ni mmoja na Mungu tu huyo ndiye Mungu, hakuna mwingine. So there is no any other God other than God. Amen. Hakuna mwingine. Jambo la pili hapa tunafaa kujifunza, wakati ambapo umempenda Mungu ama umempenda mtu, hakuna kitu ambacho utajizuilia kumpea. Ni kweli au si kweli? Tuseme hapa, we, nataka tusemezane. My brother. Kama mimi sinapenda mke wangu. Akinitisa 10,000 na ananiambia hii 10,000 nataka kufanya ABCD. Unataka kuniambia nitamnyima kama niko nayo? I will have to give. Praise the name of the Lord. Haya, leo amenitisa 5,000, kesho amenitisa ngiri moja, kesho kutwa amenitisa 500. Kesho kutwa ananiambia hakuna chakula. So will I get tired of giving to her? If I have, I'll have to give to her. Praise the name of the Lord. Kwa sababu gani? Mimi na yeye tunapendana. Mimi ninampenda. Amen. The same case, wakati ambapo Mungu umempenda, katikati yako na mali zako na vitu zako na maisha yako yote, hakuna kitu kitakuzuia kumpenda Bwana. Praise the name of the Lord. The Bible says, if you love, in the book of John, for God so loved the world. Na watoto wamesema hiyo hapa saa hii 3:16. Ati kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu alifanya nini? He gave. Mtu aseme alipeana. Praise the name of the Lord. So one way to show that you love God, you have to give. Sijui kama tunaendana pamoja. Njia moja inakuonyesha kwamba unampenda Bwana, lazima ujifunze kuwa mtu wa kupeana. Hallelujah. Saa hii tunaenda kutoa ile ya Romans chapter number 12 verse 1. Toeni miili yenu ikue sadaka nzuri mbele za Bwana ya kupendeza. Na ndiposa tunaenda kufunga kutoa miili yetu kuwa sadaka nzuri yenye manukato mbele za Bwana. Ni sadaka unatoa kwa sababu unampenda Bwana, sio kwa sababu unaogopa pastor, si kwa sababu unaogopa watu wa 50th. Hapana, unaogopa, unampenda Bwana. Na ndiposa hatuta hata na ujue hiyo maombi tunaombaga hivi. Unaombaga ukiwa mahali huko. Wewe ukiamka asubuhi hakuna mtu anakukumbusha kama siku yako ni hiyo. Unajikumbusha leo this is my day. Sikuli asubuhi, sikuli saa 7 na sikunywi. Sasa jioni baada ya saa ya 6, saa 12, hapo ndipo utakula na utakunywa. Sasa kwa sababu ya upendo ambao umempenda Bwana, utaweza kufuata hayo ambayo tumeagree. Bwana asifiwe. The love of God. Am I communicating? Ninaongea. Kwa jinsi hii Mungu alipoupenda ulimwengu, alimtoa mwanae akampeana kwa ulimwengu ili tusamehewe dhambi zetu, ili tusife tukaweze kupata uzima wa milele. Love. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu katika duniani hii anaweza kumpendeza Bwana kama hampendi na hapendi Mungu. Kama haumpendi Bwana, hauwezi ukamfurahisha Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mtu ambaye hampendi Mungu atafanya mambo kiholela, atafanya mambo machafu, ataenda kuibia wengine, atasengenya wengine, atahubiri mambo ya kupigana, hatahubiri upendo kanisani. Lakini atakuwa mtu wa vita, vita, vita kila mara. Praise the name of the Lord. Hatakuwa mtu mtiifu. Hataambiwa kaa hapa kama vile nimewaambia. Unaona leo nimefurahia tumetii. Praise the name of the Lord. Hatakuwa mtu kama yule ambaye anatii, kwa sababu hampendi Mungu. Lakini kama unampenda Mungu, utakuwa mtu wa kukubaliwa. Somebody say amen. Mtu mwingine aseme number 2. So number 1 tumesema ni nini? You love the Lord your God with all your heart, with all your, yes, with all your, all that. Praise the name of the Lord. Now, let us go to point number 2.
Give us now Deuteronomy 16. Kumbukumbu la Torati. Na nimewaambia kumbukumbu la Torati ni kukumbushwa. Haya mambo yalikuwa yameandikwa na hapo. Na utajua, utaona tu kama hii verse tunasoma, ningependa tuianze. Tuianze mahali ambapo iliandikwa before tufike Deuteronomy. Tupatie Deuteronomy 23 verse 15. No, Exodus, samahani. Exodus 23 verse 15. Exodus 23 verse 15. That is the second book. Ni kitabu cha pili katika Biblia. Kiliandikwa na huyo Musa. Lakini watu wakasahau. Sasa ndiposa anakuja kuandika tena na kurudia tena katika Deuteronomy. Haya, this verse inasema kwamba you shall keep the feast of unleavened bread. Amen. You shall eat unleavened bread 7 days as I command you. Give us New King James. No. This is the one. Amen. Okay. At the time appointed in the month of Abib, for in it you come out of Egypt. None shall appear before me empty. Amen. Na hii yangu inakuwa gani? Tafutia mimi hiyo. Amen. Hii nasikia haitoi mzuri venye ninataka. Yeah, NLT. Now, yes, this is the one. Nasema, first, celebrate the festival of unleavened bread for 7 days. The bread you eat must be made without yeast. Aya, just as I command. Celebrate this festival annually at the appointed time in early spring. In the month of Abib, for that is the anniversary of your departure from Egypt. Look at this, the last verse. The last verse. Nasema, no one may appear before me without an offering. Sikia hapa. So unapoenda mbele za Bwana, sasa hii ni sherehe ilikuwa inafanywa wakikumbuka wakati jinsi walivyotoka katika Misri. Lakini hii ni njia moja pia ya kwenda kukaribia Bwana. Bwana asifiwe. Tukumbuke all this sacrifice, all this offering, kitu ambacho wanafanya ni kwa sababu wanamkaribia Bwana, wakikumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri. Sikiza hapa. Lakini kuna kitu hapa anawaambia, hakuna atakaye kuja mbele zangu akiwa mikono. Kwani hamuoni hapo? Without an offering. Mkono mtupu. Ya hiyo ingine NIV imetuambia with empty hand. Praise the name of the Lord. Wewe unaenda mbele za Bwana tu na mikono mitupu. Mungu hataki hivyo. Unapoenda mbele za Bwana, you must have something. You must carry something. Hata kama ni stick, carry stick. Bwana asifiwe. Have something. Have something. Eh? Lakini wewe unaenda mbele za Bwana tu, hata hauna, hata sadaka hauna. Ni gumu. Ni gumu. Mungu wetu hataki hivyo. Ni gumu. Niliwaambia kama kuna topic inakuwaga gumu ni hii ya hapa. Tukianza kuguza mambo ya offering, hata watu wanalala. Kiangalia jirani yako, mwambie vumilia, amen. You are told to persevere. Mwambie persevere. Praise the name of the Lord. Mwambie persevere. Persevere. Sikiza uweze kujua vile ya jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Namba hilo sasa, now this one tumeona imeandikwa katika kitabu cha pili cha Biblia. Twende sasa kitabu cha tano cha Biblia. Chapter 16 verse 16. Na unipe sasa kwa Kiswahili ili tuweze kwenda, nisitumie muda mwingi sana. Kumbukumbu la Torati 16:16. Na nitasoma 16 alafu niruke niende 17. Mstari wa 16 hadi 17. Angalia hapa. Mara tatu, this is what we have read. Kwa nataka uone there is no different. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Imerudiwa. Ui, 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 ui. Mambo imekuwa gumu sasa. Jipe nguvu. Praise the name of the Lord. It has been repeated. Why? Walipoambiwa pale mwanzo, walianza kufanya visivyo. Okay. I'm just doing the introduction. It's a very nice topic ambapo utakuja kujifunza mambo mingi sana na utajua how to go before the Lord. Huyu Mungu wetu, uendi enda kwa Mungu bila mpango. It's like a president. Sasa hii nikienda kuona wewe, najua nyinyi mko kwa mitandao sana. Kuna kijana mmoja alikimbia, president anaongea pale kwa jukwaa. Mjamaa karuka. Within no time jamaa alikuwa pale na amesimama kwa president. What happened? Nini kili happen? Huyo mtu alitolewa hapo unyo unyo. Amen. Kwa sababu huwezi enda kwa president bila mpango. Hivi ndivyo ilivyo katika Mungu wetu. Huwezi enda mbele za Mungu bila mpango. My brother Eugene, lazima uende na mtaratara mzuri. Our God is the King of Kings. So wakati unapoenda mbele zake, angalia njia za kuenda mbele za Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wewe unaendaga mbele za Bwana namna gani? Yeye amesema wakati unapoenda, unapomkaribia Bwana, lazima uende na usiende na mikono mitupu. Praise the name of the Lord. Hello? Hello? Unapomaliza, hata mimi nasemaga, hata ukimaliza kufunga kula na kunywa, watu sikiza, sisi Wakristiano tumeshindwa na hawa Waislamu. Wale ambao wameshikana na watu, muangalie tu hao madugu zetu wanapomaliza miezi yao ya kufunga, my brother, si wanapeanaga chakula? Wanapeananga. Lakini wewe unajiwekea jioni kitabu ufungue mpaka unaangaliaga saa ile ugali yenye ulibakisha. Watoto walibakisha za saba ndio unataka kuacha kuzagamkia. Wengine hata anaangalia kagumu kwa barabara. Utashangaa mtu mzima tu kabisa ananunua gumu anaenda akirarua kwa barabara ati kwa sababu akiulizwa kwa nini, unajua tulikuwa tumefunga tumefungua saa hii. Usikule hata hiyo lunch. Kama Mungu akikuwezesha, tafuta mtu ambaye hakuwa na lunch, mpe. Amen. Kama uko nayo ni sawa, lakini mpe, peana. Haleluya. Usijiwekee. Mungu anasema usije mikono mitupu. So baada ya maombi pia tunafaa tuangalie kitu, tufanye kitu hapa. Hata kama ni special offering hiyo siku tukue nayo hapa. Ile lunch yenye tumeomit tukuje nayo tuweke hapa. Kuna wakati tulifanya hivyo hapa. Wale ambao walikuwa hapa kwanza mwanzo. Na wakati tuliitoa tulinunua the vitambaa za kanisa. Mnakumbuka? Tukanunua vitambaa vya kanisa. Na kufanya hivyo tu Mungu alituinua kitu kingine. Na hapo ndipo tuliweza hata kuanza kujenga huku. Giving, it is one of things that we should not omit before the Lord. Praise the name of the Lord. Kupeana. Unapoenda mbele za Bwana, unapomkaribia Bwana, usiende mikono mitupu. Amen. Na kwa sababu sitaki nijirudie. Praise the name of the Lord. Kwa kitabu cha Luka. Sasa tumeingia New Testament kidogo. Luka mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 38. Amen. Sasa unajua watu wanasema hiyo ilikuwa mambo ya Old Testament. Sasa wacha tuione kwa New Testament. Yesu mwenyewe anasema nini? Luka mtakatifu mlango ni wa 6 30 na mstari ni wa 38. Nasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa. So kwa nini ninasoma hii? Ninataka kuambia kila kitu Mungu amekuagiza ufanye kuna sababu. Praise the name of the Lord. Kama unaandika hiyo, andika hiyo. It's very important. Everything that God asks you to do, there must be a reason for that. Now, this is the reason. Look here. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kushukashukwa hata kumwagika.
ndicho watu watakacho wapa vifuani mwenu. Aha. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakapopimiwa. Sikiza. So if you give, umepea watu, Mungu atafanya hao hao watu, lakini huenda sio hao. Mungu atatumana watu wengine. Pengine watakuja watasimama na wewe na utajaziwa, utapewa mpaka izidi. That is principle of giving. What if you give to God? Now, wakati unakuja kutoa, unajua kama kuna kitu moja Mungu anaangaliaga ni hii. Unaona kupeana hapa na kutoa bahasha na fungu na sadaka zako. Unakuja hapa. Siku hizi unajua mimi kuna mtu aliniuliza kwa nini pastor huombeagi watu, huitagi watu wako na bahasha hapa uwaombee. Nilimpea jibu. Nikamwambia nilifunza kuhusu kutoa na kupeana Bwana, kupeana kwa Mungu. Nikamwambia ni katika imani. You give through faith. Bwana asifiwe. Kama hauna imani hata kupeana basi itakuwa ni gumu kwako na nguvu. Itakuwa ni bure. Praise the name of the Lord. So si lazima mimi nikuite hapa, hey, ati nikuombee kwa sababu umeleta. Hapana. Kama unataka hiyo special, leta weekdays. Kwa sababu sina watu wengine, nitakuombea. Na sasa itakuwa ni siri yangu na wewe na Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So today I don't call people. Why? You must give through faith. Lazima kuwe na imani ya kwamba ninapompa Mungu, naye Mungu atanirejeshea, atanirudishia, ataniongezea. Hello? Faith. Bwana asifiwe. Wacha tusiende sana deeper. Manake we have a lot to discuss maybe at the course of the days ambazo zinakuja. Bwana asifiwe. Ningependa tuangalie mambo ya kupeana. Hello? Salimia hivi kama tuko pamoja. Amen. Kupeana ilitoka. Kafui, Bwana asifiwe sana. Amen. Kupeana ilitoka wapi? Na ilianza wapi? Kitu cha kwanza tunataka tuone one way ya tulisema lazima umpende Bwana. Kama unampenda Bwana utafanya kile amekuambia ufanye, si ndio? Kama mimi mke wangu ananipenda, nikimtuma kwa mto ataenda kwa mto. Nikimwambia niletee maji ataniletea maji. Praise the name of the Lord. Hata niletea kikombe kitupu. Atatafuta maji mpaka alete nikunywe. Now, before I finish, because I can see I'm about to finish. Nataka tuangalie the ways of Cain. Mtu wa kwanza kupeana duniani hii alikuwa ni nani? Kaini. Yeye alikuwa wa kwanza kuzaliwa, na yeye ndiye pia alifunzwa jinsi ya kupeana na wazazi wake ambao walikuwa wamefunzwa na Mungu. Na yeye pia ndiye alifail akiwa wa kwanza kuhusu kusogea mbele za Bwana. Wacha tuone. Wakati Kain anapoenda mbele za Bwana, kuna mambo inafanyika pale. Tutakuja kuona why next time, tutakuja kuona why Cain offering was not accepted. So sitaguzia hapo leo. So mimi niko karibu kumaliza. Nimesema sitawaweka ili nikupatie dose kidogo, kesho ukuje ukiwa umepona. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie now about Cain kidogo, lakini kwa sababu gani Kaini sadaka yake haikuchukuliwa ama haikupokelewa, tutakuja kujua Jumapili ambayo inafuata baada ya Jumapili ya tarehe 10. Naam. Angalia, my brother, nataka utupeleke kwa a certain message ambayo najua watu wengine mmeshaisikia mahali. In the book of Jude, katika kitabu cha Yuda, Yudasi na Kiswahili, mlango unakuanga ni mmoja tu, lakini mstari wa 11. Mstari wa 11. Juda, watu wengine wanauliza kwani Judas ameandika kitabu? Judah, that Judah, he was a brother to Jesus. Amen. Sio Judas yule mwingine, yule mwingine alikufa, alijinyonga akaenda. So mnaposikia Judas, sio Judas yule, ni Judas ambaye alikuwa a brother to Jesus. Na acha nikuambie kisiri, hebu angalia hapa. Just look at me. Shida moja inakuanga. Imagine Petro alikuwa mfuasi lakini hakuwa ndugu ya Yesu. Brother, Mtu kama Paulo alikuwa just a disciple, hata hakuona Yesu. Yeye alimuona na akamsikia huko huko na hapa na pale, lakini wakati Yesu alikuwa uhai yeye hakumfuata. Alikuja wakati Yesu ameondoka. Lakini Paulo ameandika vitabu mingi sana. Lakini brother wa Yesu achapta kamwe hako kamoja tu, hakuandika mbili. Na mambo anaandika, hebu sikiza. Sikiza mambo yenye anaandika. Haziandika kuhusu Yesu. So, sijui what is happening with brothers. Amen. The brothers of Jesus, this one. Look here. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini. Sikiza. Badala anaongea kuhusu Yesu ndugu yake, anaongea kuhusu nani? Genesis. Ole wao walioenda kwa njia ya nani? Ya Kaini. Na ukisoma hiki kitabu chote hakuna mahali utasikia ameongelea kuhusu yale Yesu amefanya. So sometime that's why Jesus alisema nabii hasikiki kwao. Lakini mimi nashukuru Mungu. Aki naonaga Mungu amenipenda. Praise Bwana asifiwe sana. Kama niko na ndugu zangu hapa, wako hapa. Na wakiambiwa waandike chapter kuhusu mimi, wataandika paragraph kama 5. Amen. Rasta wewe unaweza andika kama ngapi sasa? 10 na kitu. Pigeni Rasta makofi mazuri. But for Jesus, his brother aliandika ka chapter kamoja na hakuguzia kuhusu yeye. So anasema hapa, ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu. Hiyo shikilia hiyo, hatutafanya saa hii, pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Sikiza hapa. So tunaambiwa hawa watu wote waliokwenda katika njia ya Kaini waliangamia. Amen. Walifanya nini? Waliangamia. Sasa mimi nataka tuulizane hapa. Huyu Kaini alienda na njia gani ambayo inafanya Yuda badala ya kuzungumzia kuhusu Yesu ndugu yake, anazungumzia kuhusu hiyo njia Kaini aliendea? Bwana asifiwe. Na sasa tunaona Kaini ni nani. Sasa tunataka kujua kidogo tu, tujue Kaini naye alikuwa ni nani. Sasa shetani kidogo ameanza kudanganya wengine hapa. Anaanza kukuvuta kidogo, anakuambia hai, si hiyo ulisikia wakati bishop alihubiri kwa mahali fulani. Unasikia mahali. Sasa shetani ameanza kukudanganya, ah, hiyo ni sasa sikia, hiyo ninajua. Let me tell you, is the Bible says the word of God is renewed every day. Amen. Wacha tuende kwa Kaini. Sisi tuko interested na Kaini. Maana Kaini ndiye target yetu leo. Kaini. Kwa nini njia za Kaini? Kwa nini huyu Yuda ameongea tu kuhusu Kaini? Ole wao waliokwenda katika njia za Kaini. Bwana asifiwe. Waliangamia katika njia za Kora pale chini kabisa. Ha, sikiza. Nataka tuende tu tupeleke sasa Genesis. Niliwaambia, tuliambiwa hata hapa Sunday, kama kuna kitabu ambao hufai kucheza nacho ni Genesis. Amen. Brother, hawako manigi. Tulio hamo. Tugakome. You need this. Amen. Kwa nini tuliambiwa Genesis ni muhimu sana? Sasa kila kitu sasa tumesoma in the New Testament, kitabu cha pili kutoka mwisho. Sasa hiyo kitabu kimeturudisha tukule kule Genesis, imeturudisha Genesis sasa. Manake Kain story yake tunaisoma Genesis. Tupe Genesis sasa. Is it Genesis? Genesis chapter number 4 verse 1. Tutasoma soma kidogo. Na sijui ile kuna ingine ambayo hatukusoma hiyo Deuteronomy 7 verse 17 hatukuisoma, lakini ni sawa. Tutaangalia pale. Okay, tupatie hii verse. Mwanzo mlango wa 4. Sikiza hapa. Nataka tuone Adamu na vile ambavyo ni nani alizaliwa wa kwanza. Kwa hivyo katika hii dunia mtu ambaye anafaa kuwa anakumbukwa sana ni this guy. Biblia inasema aje? Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. So the first person to be born, hey, you know, the first birthday yenye ilifanywa ni ya Kaini katika hii dunia. Akafunzwa mambo hayo sasa hayakuelezewa, manake muda haukumruhusu Musa kuandika mambo yote. Now Mstari wa pili unasema nini? Huyu jamaa Kaini alizaliwa akiwa wa kwanza. Tuone ni nani anazaliwa wa pili. Aha. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchungaji, alikuwa mchunga kondoo, na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Sikiza. Kaini alikuwa nani? Tuongee jameni. Kaini alikuwa nani? Abel alikuwa nani? Mchungaji wa kondoo. Haya, tuendelee kidogo. Nataka tuende mpaka mstari wa 7 sasa. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sikiza hapa. Ameleta nini? Mazao ya nini? Ya ardhi. Na tafadhali, this preaching is open. If you have a question, just answer. I may ask. God willing, I may give you an answer today, or maybe nitakupatia tunaporejea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni vizuri ujue mahali ambapo unaendaka unafanya vibaya, uanze kurekebisha kuanzia leo. Kaini ameleta mazao ya ardhi, ya shamba, ngano, bebe, akaleta hapo mbele za Bwana. Is that the way of going before the Lord? Tutajua. Is that the way to go before the Lord? Tutaona. Nimewaambia kuna mambo mengi tutajifunza katika how to go before the Lord. Aha. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Sikiza. Hey. Akaleta sehemu zilizonona. Kwa hivyo hii si moja za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Sadaka ya Kaini hatujaambiwa kama imekubaliwa, lakini sadaka ya Habili ameleta wanyama na akaleta, akakuja akachinja mbele za Bwana, akamwaga damu, akaweza kutoa zile zimenona, akapeleka mbele za Bwana. Mungu alipoangalia akaona Abel amefanya vile ambavyo nimesema, lakini huyu Kaini amefanya vile ambavyo sijasema. Akamtakabari, akamkubali Abel, na Kaini nayo ilienda aje? Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakujamana. Sikiza, wakati ambapo sadaka ya Kaini haikupokelewa, ili hali ameona Mungu amejibu kwa moto na amepokea sadaka, moto ukatoka mbinguni kwa kuja ukaramba sadaka ya nani? Ya Abel. Lakini ya Kaini, Kaini yako hapo anaangalia tu hivi, kwa sababu alifanya vile ambavyo haifai. Si vibaya kutoa hizo, hapana, si vibaya kutoa hizo vitu, lakini tulisema kuna one to a mark. Mtu aseme one to a mark. The starting point matters a lot. Hapa na hiyo kitu sitaki kufunua, manake nasikia neema inanisukuma kwenda kwa part 2. Amen. Lakini sitaki niende leo. Praise the name of the Lord. Lakini nataka tuende nyumbani tukiwa na maswali si haba. Kwa nini huyu alikuwa mkulima na ameleta vitu zake za ukulima mbele za Bwana na hazikukubaliwa? Unajua watu wengine wanahubiriki visivyo. Hapa umesikia wakisema, umesikia mahali Biblia imesema ati alileta zile zimechakaa, zile baya baya. Umesikia mahali inasema hivyo? Acha sema hivyo. What hiyo ni, those are the doctrines of men. Hiyo ni mahubiri ya watu na sio mzuri. Bwana asifiwe. Tunafaa tujue alileta mazao ya shamba kama za ardhi vile ambavyo neno limesema. Now tuende mstari mwingine. Biblia inasema kwamba wakati ambapo Kaini sadaka yake haikukubaliwa, uso wake, yani akakasirika ndani yake na uso wake ukakujamana sana. Imagine, kwa sababu ya kuona sadaka yake haikukubaliwa, alikasirika sana. Hivi ndivyo ilivyo hadi wa leo. Unapata kuanzia hapa, na mimi ninaongea hivi, watu ambao tulianza na wao hapa wanajua.
Unawajua wale ambao wanajua vile ambavyo Mungu amewatendea through knowing how to go before the Lord. Kujua jinsi ya kwenda mbele za Bwana. You can ask them. Here, they are here. These people. Hawa wanaweza kuambia hawa vile ambavyo Mungu amewatendea kulingana na jinsi tunavyoenda mbele za Bwana. Hallelujah. Angalia. Kaini amekasirika. Tuone Mungu anasema nini. Bwana akamwambia Kaini, sikiza. Kwa nini una ghadhabu? Praise the name of the Lord. A very big question mark. Hey, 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 hey. Kwa nini unakasirika? Mungu anamuuliza tu swali. Very friendly. Brother, kwa nini unakasirika? Urahiũkanĩrio nĩ kĩ mũndũ wa Ngai? Hey. Je, kwa nini unaghadhabika? Na kwa nini uso wako umekujamana? Ufureta gufura. Ndio sababu unasikiaga watu wa wivu. Mtu ako na wivu, akiona wewe umeanza kuabudu hapa na yeye hajawahi jua kuabudu, wanainuka. Praise the name of the Lord. Wanaanza kukupiga. Sasa kusema mimi hata huyo mnaonaga anavaaga aje sasa? Amen. Nilifurahia sana dada yangu alinitetea asubuhi sana na akatetea watu ambao tulianza hili kanisa na wao. Ati tulikuwa tunaambiwa, na nikasema kwani ulikuwa? Roho alikuwa pale. Ati tulikuwa tunaambiwa hiyo kitu kina Sanbalat na Tobias waliinuka wakasema hiyo kanisa. Kama mimi nilikuwa naambiwa hiyo Gutheka alifungua kanisa pale. Uko pale. Sasa nikauliza, wakaanza kusema ngojea tumpatie siku kidogo. Anafikiria kanisa ni kazi ama kibanda. Nikapewa siku kadhaa. So dada yangu, Mungu akubariki sana. Nimeona umenikumbusha kitu. Praise the name of the Lord. Uso wa Kaini ukaghadhabika na akakujamana uso, moyo wake akakasirika, akaghadhabika zaidi. Lakini ni kwa sababu gani? Sadaka yake haikukubaliwa, lakini ya Abel imekubaliwa. Akaulizwa, kwa nini uso wako umekujamana? Halo, sikiza mstari mwingine. Kama ukitenda mema, hebu tusome hapa haki sisi wote. Kama ukitenda vema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Sikiza. Walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe. Ati nini? Yapasa uishi. Wakati Kaini sadaka yake haikukubaliwa, alipewa chance. Na chance yenye alipewa, alipewa chance ya kutokasirika kiasi ya kutenda dhambi. Akaambiwa ukikasirika itakubidi huyo kukasirika kwako kutakusukuma kufanya dhambi. Na ni kweli alifanya, aliua. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kutokujizuilia na ile nafasi Mungu amekupatia ujirekebishe, wewe unaitumia vibaya. Hey, Mungu ni rika yako. Kaini, Mungu ni rika yako. Ati unakasirika? Wewe Mungu wewe, huwezi kubali yangu wewe, utajua na hujui, utajua haujui. Just see the kind of foolishness. Mtu amepewa nafasi nzuri. Na ndiposa unasikia Juda badala ya kuandika kuhusu ndugu yake anaandika kuhusu Kaini. Ole wao waliokwenda kwa njia ya Kaini. Mwathani arogocwo. Ole wao walioenda kwa njia ya Kaini. Tumeanza kuona njia ya Kaini sasa. Ndugu yangu, umeanza kujua kitu hapo. Kaini asipokubaliwa aliambiwa, kwa nini unakasirika? So kama ni mimi siku ya leo ningesema hai, sitakasirika tena. Oh, Mungu nisamehe. He could have done that. Na siku hiyo ingine aende aulize Abel, Abel, kwa nini yako ilikubaliwa yangu haikukubaliwa? Aepelekwe kwa Genesis, aambiwe Mungu alipofanya ngojea hapo. Mungu alipofanya kitu fulani, watu walipofanya kitu fulani, Mungu alifanya kitu fulani. Hiyo ni part 2. Bwana wetu awabariki sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Hiyo ni part 2. Kama unataka kujua part 2, njoo katika siku ya Jumapili, baada ya Jumapili ijayo tutakuwa tunaendelea na part 2. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So Kain alikataliwa na akaambiwa uchunge, usiende pale. Kuna kitu moja Kaini ameambiwa hapo. Sitaki nazungumzia hapo within that parameter because sitaki kuenda mbele na sitaki kurudi nyuma. Kuna kitu Kaini ameambiwa. Je, mstari wa 17. Je, ukitenda mema? Kama ukitenda mema vyema, hutapata kibali? Praise the name of the Lord. Aha. Usipotenda vyema, adhabu, okay, dhambi iko. Sikiza. Kama saa hii kuna watu wako hapa, uangalie sana. Na mimi Miss Pastor Dongo, Mungu akubariki. Siku moja utakunywa soda. Muhurira hilo hilo wega. Amen. Pigia makofi mazuri. Pastor, najua pastor hawezi nizuia mimi ninunulie soda. Mimi ni mtoto wake. Yeye ni mtoto wangu. Amen. Sikiza. Miss Pastor Dongo anakuja na tufunza asubuhi. Na alifika mapema before mchungaji. Pigia yeye makofi. Alimshinda yeye leo. Sikiza. Sikiza hapa. Alikuja akatufunza. Alipomaliza akaenda akaketi pale. Nikasikia wana praise and worship wameitwa. Mimi nilikuwa macho. Mwambie mwenzako nilikuwa macho. Amen. Wengine hawakutokea, lakini yeye alipoona hakuna watu wanatokea, na alikuwa amemaliza kuhubiri, akasema mtu akitenda mema si atakubaliwa. Sasa yeye akaamua nikuje hapa pia nitende mema. Bwana asifiwe sana. Mpigie makofi mazuri. Ukitenda mema, siku hiyo ingine tutakuwa tunaongea, wewe ndio utakuwa the topic of the day. Wewe utakuwa top. Bwana asifiwe. Unapotenda mema utakubaliwa. Praise the name of the Lord. Lakini usipotenda mema, uovu unakugojea kwenye mlango. Lakini inakupasa, hapa ndipo sasa wale wengine wana praise and worship waliponea. Inakupasa uovu usikushinde, bali wewe mwenyewe ushi. Nikaona sasa Mama Manu naye amesema hata uovu hautanishinda. Hallelujah. Praise, mpigie makofi hata yeye mzuri. Hallelujah. Maana usikubali uovu ukushinde. Ushinde wewe mwenyewe katika mema. Praise the name of the Lord. Kaini amekataliwa na Yuda anaandika kuhusu Kaini kwa sababu Kaini, he was a rebellious. Mtu ambaye hajui kurudi nyuma, mtu ambaye hajui kunyenyekea. We were told in the morning, learn how to humble yourself. Humility. Praise the name of the Lord. Kaini hakujua kunyenyekea. Hey, kwa anasema mtajua mimi sijui, mjui hamjui kitu. Hey, kaende. Kaende. Bwana asifiwe sana. So it's good you relent from doing evil wakati ambapo umesikia sauti ya Mungu imeongea. Somebody say amen. Hallelujah. Kwa vile siku ya leo, ndugu yangu, dada yangu, ningependa tusije tukatembelea katika njia ya Kaini. Maana hii njia tumeambiwa mwisho wake ni kifo na kuharibika. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa mimi part 1 ilikuwa ifike hapo na nimefikisha. Sasa mimi nataka niwaambie part 2 inakuja kutuambia now why. Amen. Hatujajua kwa nini ya Abel imekubaliwa na kwa nini ya Kaini imekataliwa. Tunataka sasa tukuje next session. Bwana asifiwe sana. Tukuje tujue sasa kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa na ya Abel ikakubaliwa. Praise the name of the Lord. Msi Mungu awabariki sana na watende mema. Ninawapenda nyote kwa kuwa mnampenda Yesu Kristo. Mungu awabariki na watende mema. God, we thank your mighty name, Father, this afternoon kwa sababu ya neno lako na ujumbe ambao umetupatia siku ya leo, mafunzo ambayo unatufunza jinsi ya kuenenda mbele zako Bwana wa rehema. Jambo la kwanza, Mfalme mwema, nimesema kwamba hatuwezi tukakupendeza kama hatukupendi Bwana wa rehema, kama tuko na dhambi Bwana wa majeshi. Jambo la pili, Umetuambia tusije tukatokea mbele zako mikono mitupu, Bwana wa rehema. Mfalme mwema, hawa watu Baba sio mfalme mwema, sio wavivu katika kutolea na katika kwenda mbele zako. Wamekuwa wakienda mbele zako, lakini Bwana wa majeshi tunakushukuru kwa sababu mafunzo ambayo unatufunza siku ya leo itatusaidia kusimama Baba katika mipaka yako wewe Mungu wa rehema, ili kila mara sadaka zetu zikakubaliwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana tuseme amen. Taka tusimame tukaweze kuombea dada wetu Sara ambaye ameomba maombi akiwa pale nyumbani, tukaweze kumkumbuka kwa dakika moja tu. Anaitwa Sara Juma. Amepeana prayer request na amepeana kwa kanisa. Neno la Bwana linasema kwamba wakati Petro alipofungwa jela, akawekwa kule na akafungiwa korokoroni, neno linasema kwamba kanisa ama mitume wale wengine walisikana wakaomba na gereza ikafunguka. Praise the name of the Lord. Ningependa uchukue dakika moja tu umuombee uponyaji, na nina imani ya kwamba sio Jumapili, Tuesday atakuwa hapa akiwa ameponywa katika jina la Yesu. Just take a moment, pray for our sister Sarah Juma. Mungu akamponye, na Biblia inasema kwamba nitajibu maombi yako unapoomba kwa jina la Yesu na kwa imani. Mfalme, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya dada wetu Sara ambaye hawezi. Neno lako linasema ya kwamba ni kiungo katika mwili wetu. Katika kitabu cha Yohana, Mfalme mwema, tunamuombea mahali alipo, maana ni kiungo Baba katika kanisa letu, ni kiungo katika mwili wangu na kimeugua. Tunamuombea uponyaji. Yesu, tunakemea roho ya magonjwa, tunakemea pepo ya magonjwa ikashindwe katika jina la Yesu. Tunaiamuru imuache kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana kwa sababu wewe unaotupenda. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Na ni kwa jina la Kristo Yesu wangu na Baba yangu tunaomba na kushukuru. Amen. Wacha tuombe. Inua mkono wako tu ukielekeza kwao, nina hapa. Kwao nina hapa hivi na hapa hivi. Amen. Nataka unyoshe mkono wako ukielekeza kule. Father, in the name of Jesus, we give you glory, our Lord, and honor you who is highly exalted. Father, your name is above all the names. Lord, it doesn't matter what kind of sickness and the name the sickness has been given. Lord, we send your name to that house. We send your name to that house. Lord, we send your name to that house. The name which is above all names. The name which every knee shall bow. The name by which every tongue shall confess. We send it now to our sister Sarah Juma. We speak healing in Jesus' name. We speak healing in Jesus' name. Lord, and whoever else who is sick, we also set the name of Jesus, Lord, and speak healing upon them in the name of Jesus Christ. Tunawaombea wote wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Bwana asifiwe sana. Niruhusu, sijui kama ni mimi nilikuwa nimalizie kuhusu kupanga siku ya maombi. Okay. Pastor ananiambia I was to do that, but acha nisifanye. I may invite Pastor Dongo atupange. Bwana asifiwe. Amen. God bless you. So karibu sana mchungaji.